Assalamu alaikum, hi lovies, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika biriani ya kuku tamu sana ya kuchanganya. I hope mtaipenda, na pia kama umeipenda share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Tutahitaji kuku. Kuku nimetumia kiwango changu, unaweza kutumia kiwango chako, yani huyu si nusu wala si kilo. Ni kiwango changu tu kama vipaja visita hivi ama vitano. Na huo mchanganyiko ni mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi mbichi, tomato mbili, dania na kitunguu maji kilichofurahiwa nimeweka kiasi, na nika blend na maziwa mala ama maziwa lala. Sasa nimeweka kwa mchanganyiko nusu hapo, tuseme tuna marinate, alafu tunaweka spices. Spices zote nimetumia kijiko kikubwa cha chai, yani kijiko kimoja cha chai, sorry. Sawa, paprika nimeweka, curry powder, nimeweka garam masala. Kama nimeweka spice upende usiweke. Hiyo nimeweka ni danajira, nimeweka nusu kijiko cha chai. Hiyo ni mint leaves, nimeweka robo kijiko, yani robo ya kijiko cha chai. Tukaweka na vitunguu kama mnavyoona hapo. Chumvi pia usisahau, kuwa makini usiweke nyingi sana, na pia soya sauce weka kama nusu kijiko cha chai. Soya sauce sio lazima. Kamulia na ndimu kitita, yani kipande kimoja tuseme kama hivyo. Alafu utachanganya vizuri kama nitakavyochanganya mimi. Guys, kama kuna spice nimeweka haupendi usiweke. Unaweza kupika tu na garam masala. Lakini ukipenda harufu ama ukitaka inukie zaidi utafanya kama hii yangu. Pia nimeweka ile star, nimeweka star moja, kama hauna sio lazima. Sawa, baada ya kuchanganya utachukua sufuria yako, make sure viazi vyako umesha fry kando na pia vitunguu umesha fry. Nitawekea links zingine za biriani, mtaenda kuangalia tuna fry vipi. Ule mchanganyiko wetu uliokuwa umebakia wa kumarinate kuku ndio huu hapa tunaweka. Alafu utaweka vitunguu maji vile ambavyo ulikuwa umefry, vile nusu vilivyobakia. Weka na viazi. Make sure vitunguu unaacha vya baadaye wakati tunaika mchele wetu. Usitumie vitunguu vyote, na vitunguu unaweza kutumia kiwango unachopenda. Yaani hapa unapika kulingana wewe mwenyewe unavyojisikia. Unaweza kupika robo. Sasa kila kitu nakisia. Kama mi tomato nimeweka mbili, sio kuwa kuku ni kidogo ama vipi, hapana. Unaweza kuweka hata tano, lakini nimejisikia kuweka mbili. Sawa? Alafu pia hapa kwa hii sufuria nimeweka cumin seed ambayo ni bizari nyembamba, nikaweka karafuu pia na nikaweka chicken masala 1 teaspoon. Karafuu nimeweka kama tembe 3-4, iliki vile sikuwa nayo tembe nimeweka ya unga kama nusu kijiko cha chai. Weka yogurt kama nilivyoweka mimi, weka nusu kikombe. Sawa, changanya vizuri, alafu weka na tomato paste vijiko viwili vikubwa, weka na yale mafuta ya vitunguu ama uliokaangia vitunguu. Sawa guys. Na kwa upande wangu leo kuku nili deep fry, yani nilimtoa nika deep fry alafu nikaacha ile rojo rojo. Kwa hivyo si lazima, kama hautaki ku deep fry usi deep fry, lakini hapa kwangu lazima ku deep fry. Unaweza tu kuweka kuku hivyo na ukapika. Lakini ukimarinate, yani marinate kwa 1 hour ama overnight. Alafu ki deep fry inakuwa vizuri zaidi, manake viungo vyake vyote vinakolea kolea na inakuwa mkavu mkavu, umeelewa? Na kama sio hivyo basi weka rojo lako la kuku hapo hapo kila kitu, si deep fry kitu. Marinate, baada ya lisali moja endelea kupika tu express. Sasa kama mnavyoona tumebandika rojo letu na tukaweka na lile rojo lililokuwa tumemarinate nalo. Sawa, hapa sasa utaacha itokote ama ijipike pole pole bila haraka. Huku kando hakikisha umesoak mchele wako kama nilivyosoak wangu. Wangu ulikuwa nimesoak, sawa. Sasa hapo utafinika endelee kujipika, alafu kwa upande wa maji yako ya mchele sasa mimi nimetumia glass 2. Kama utatumia 2 wewe weka glass 3.5. Kwa mchele wetu ama kwa maji ya mchele nimeweka cumin seed ambazo ni bizari nyembamba, nikaweka star moja, nikaweka na karafuu kama 3 hivi, alafu nikaweka na shimari. Kama una iliki unaweza kuweka, kama una mdalasini unaweza kuweka, lakini mimi nimeweka vitu ambavyo ninavyo. Sawa, na hivyo vyote tumeweka kwa ajili ya kutupatia harufu nzuri ama mchele wetu uwe na ladha. Weka na chumvi, uache tokote vizuri. Huko kando osha mchele yako, mwaga maji, endelea na hatua ya kuweka. Msishtuke kuona hiyo dania, mkono wangu ulikuwa nimeshika dania ndio maana ikakuwa hivyo. Sawa, hakikisha mchele wako unaupika, yani usiive wote. Huo unaweza kutafuna tu kidogo, yani huo unahisi unatafunika ndio utachuja. Hapo unakoroga koroga na make sure moto wako ni mdogo mdogo ili rojo lisishike. Sawa, weka vitunguu vyako, ukiona chumvi bado unaongeza kidogo. Kuwa makini kwa upande wa chumvi kwa sababu tuliweka soya sauce. Alafu tutatumia ile chombo cha kuchujia maji. Kama mnavyoona mchele wetu upo tayari. Upo tayari. Sawa, maji pia yameanza kupungua, yani kuna dalili ya kuiva. Na hapo niliona chumvi haijaingia vizuri, ancestors wangu akasema ongeza ongeza, nikaongeza, mashallah, lakini haikuharibika.
Kama mnavyoona rojo letu mafuta yameanza kupanda juu, na hapa kwa rojo tumeweka mafuta yale yetu ya vitunguu. Yaani mafuta tumekarangia vitunguu na tumekaangia kuku, matamu tamu sana. Sasa unaweza kuangia kutumia kitu chochote. Sasa wali wako ukishaiva ama mchele wako ukishaiva, unaanza kupanga kama ninavyopanga wangu hapo. Unaweka alafu unaweka vitunguu hapo katikati, unaweza kuweka rangi, lakini sio lazima. Mimi leo sikuweka rangi, nimeweka tu vitunguu alafu nikapanga tena hapo katikati. Hakikisha unanyunyizia mafuta. Haya mafuta ya vitunguu tulivyonyunyizia huku juu, pia chini fanya kama hivyo. Kama mnavyoona tumenyunyiza vitunguu vyetu pia juu, alafu tutaweka na yale mafuta yetu. Make sure umeweka kwenye kidishi kidogo ama kibakuli kidogo, rangi na vijimaji kidogo, alafu ufanye kama hivyo. Weka na dania yako, finika. Na hapo kwa kutoa upepo, hebu hakikisha umeufinika kwa sababu mchele wako uweze kuiva vizuri, maanake haujaiva full. Na mchele wako ukiharibika kuanzia mwanzo, basi hata huko mwisho hautakuwa mzuri, utakula sima, hautakula mchele wa kuchambuka ama mmoja mmoja. Kama mnavyoona sasa biriani yetu iko tayari, na hakikisha wakati umezima gas inakaa kama dakika 10 ndio unaanza kupakua. Maanake ukikuwa na haraka basi utavurugika. I hope mnanielewa. Unaweza kutumia uma kwa kutoatoa ama mwiko. Make sure haukorogi sana ama hauharibu, yani hata sijui niwaelezeje, lakini I hope mmenielewa. Sasa kwa upande wa kuserve, utaweka kwenye dishi lako ama bakuli lako, utaanza kuchanganya vizuri kila kitu kichanganyikane, alafu utaserve. Unaweza kufanya na pilipili ya kukaanga na juice lazima, manake hii bila juice hapana. Ama kama una achari unaweza kutumia. Thank you so much for watching this video.